Mtazamaji wa JKT Media, hizi ni shamra shamra za sherehe za ufungaji mafunzo kwa vijana mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano za kikosi cha Itaka JKT mkoani Songwe, ambapo mgeni rasmi siku hii ya leo ni mkuu wa mkoa wa Songwe Daniel Chongolo, ambaye amewataka wahitimu wa mafunzo hayo kukumbuka na kutambua kwa wao ni nguzo muhimu ya taifa.
Nitumie fursa hii kwa mara nyingine kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwezesha ufanyikaji wa mafunzo haya ambayo ni muhimu sana kwa ustawi wa vijana wetu na taifa kwa ujumla. Hakuna sababu yoyote ya msingi ya kuruhusu vijana hawa na vijana wetu kukosa mafunzo haya ya muhimu sana. Nimesema hili kwa sababu najua kidogo tunataka tuingize siasa kwenye jeshi. Hilo haliruhusiwi na ni marufuku kupata mwanya wa kuingia huko. Vijana wanaohitimu kidato cha sita ni muhimu sana wote kwa pamoja kupata mafunzo haya na sio vinginevyo, kwa sababu tunawajengea msingi wa kujua wajibu na mambo ya msingi kwa ajili yao na kesho yao, lakini na kwa ajili ya taifa na kesho ya taifa letu. Tukiwatengenezea utimamu, tukawatengenezea uzalendo, tutakuwa na taifa imara kwa kipindi chote kijacho. Serikali inaendelea kuboresha makambi ya JKT ili kujenga uwezo wa kuwachukua wahitimu wote wanaomaliza kidato cha sita.
Kwa kutambua umuhimu wa vijana katika taifa letu la Tanzania, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Jacob John Mkunda amekuwa akitoa miongozo mbalimbali ya jinsi ya kuboresha mafunzo ya vijana ili yaendane na madhumuni ya kuanzishwa kwake. Aidha, ameona ni vyema nimwakilishe kushuhudia shughuli nzima ya ufungaji wa mafunzo haya. Lengo ni kuona ni jinsi gani vijana wameiva katika mafunzo yao ya JKT. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakumbuka, CEO wakati ana brief alisema kama ikikupendeza. Kila mimi hapa nasimama kwa niaba ya mkuu wa majeshi, kwa kweli naona wameiva. Si ndio?
Vijana wamejifunza masomo ya darasani na uwanja wa medani, kazi za mikono na uzalishaji mali, lengo likiwa ni kukuza moyo wa kizalendo, kuwajengea ukakamavu, ujasiri, uwezo wa kutumia muda vizuri na kuwafanya wajitambue kuwa wao pia ni sehemu ya jamii ya Watanzania wanaopaswa kupata mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Mafunzo walioyapata vijana hawa si tu kwamba wamewajengea moyo wa uzalendo na umoja wa kitaifa, bali pia yamewapa ujasiri, hodari na kujituma kwa kufanya kazi kwa bidii, lakini pia yamewafanya wajitambue kwamba wao ni Watanzania wenye dhamana ya kuipenda, kuilinda na kuitumikia nchi yao kikamilifu kama walivyoapa wenyewe kwenye kiapo chao cha utii mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi.
Naam, hapa ndo tumefikia tamati ya sherehe za ufungaji mafunzo ya awali ya kijeshi kutoka kwa vijana wa mujibu wa sheria operesheni miaka 60 ya Muungano kutoka Iteka JKT mkoani Songwe. Ni Sergeant Nzura Shaif, JKT Media.